Umewahi kusikia kisa cha mtu kufanya biashara kutwa nzima na kujikuta analalamika kuwa fedha ya mauzo alionayo mkononi mwake mwisho wa siku hailingani kabisa na kiasi cha mauzo alichofanya kwa siku hiyo? Hayo ni malalamiko miongoni mwa jamii za wafanyabiashara katika maeneo mbalimbali hapa nchini kwetu. Karibu, karibu tena mpenzi mtazamaji wa channel hii, na leo tunajikita zaidi kwenye mada ambayo nimeipa cha habari kusema kwamba huyu ndiye chuma ulete. Nashukuru kwa kuendelea kutumia na kutuamini. Nashukuru kwa kuendelea kutuamini na kufuatilia kazi zetu, kwani bila wewe kazi yetu haina maana yeyote. Hapa ndipo dhana ya chuma ulete inapozaliwa, yaani kitendo cha kukosekana maelezo ya kutosha ya fedha yako ya mauzo imepotelea wapi, kwa sababu hakuna kumbukumbu zinazoonyesha kuwa umetumia kwa namna yeyote. Kwanza kabisa tunaanza. Chuma ulete ni imani ambayo imejengeka kwamba kuna watu katika jamii ambao kazi yao ni kujitega kwenye maeneo ya biashara na kujikusanyia mapato makubwa sana kwa nguvu za giza bila mhusika kujua. Mahali pengine imetokea mpaka watu kukiri kuwa wamefanya mauzo lakini pesa yote ya mauzo hawaioni na hakuna matumizi yeyote ambayo wamefanya, na hilo kubaki kama fumbo ambalo wengi wamejaribiwa na kwenda kwa waganga wa jadi kwa ajili ya kuzuia nguvu za giza za chuma ulete. Sasa leo nina kuonyesha live chuma ulete ni huyu hapa. Usiondoke katika video hii. Sitaki ni tafsirike kwamba sikubali kuwepo kwa nguvu za giza za chuma ulete na madhara yake kwa mtu anayeziamini nguvu hizo, lakini anataka ninahitaji ni kuombe uangalie kwa umakini kisa hiki mpaka mwisho, alafu ujipe nafasi ya kutafakari upya kama katika mazingira yoyote ya upotevu wa pesa yako kwenye biashara yako huwa chanzo chake ni kile kinachoitwa chuma ulete au la. Wafanyabiashara wengi hasa wale wadogo huwa wana utaratibu wa kuweka kumbukumbu za matukio yanayoendelea katika biashara zao. Badala ya huishi kwa kuuza na kutumia moja kwa moja bila kuweka kumbukumbu yeyote. Kuna msemo maarufu wa Kiswahili wenye maana kubwa sana katika biashara yeyote ambayo msemo huo ambao huwa unasema mali bila daftari hupotea bila ya habari. Kwa kifupi, huwezi kutangaza upotevu wa pesa yeyote kama huna utaratibu wa kuweka kumbukumbu katika biashara yako. Katika biashara yeyote, iwe kubwa au biashara ndogo, kuna matukio mawili muhimu ambayo yanafanyika, iwe una taarifa au uwe huna taarifa. Matukio ya kutoa pesa kwenye biashara na matukio ya kupokea pesa au kuingiza pesa kwenye biashara. Pesa inayotoka kwenye biashara huitwa matumizi na pesa inayoingia kwenye biashara huitwa mapato. Ili biashara iwe biashara, lazima iweze kufanya mambo haya mawili, na kumbukumbu zake zinapaswa kutunzwa kwa umakini mkubwa sana. Kuwa na utaratibu wa kutunza kumbukumbu za mapato na matumizi kwenye biashara yako inakupa fursa ya kujua kama biashara inakwenda vizuri au unahitaji kuboresha mahali fulani. Inakupa nafasi ya kujua unaingiza wastani wa pesa kiasi gani kwa siku, wiki, mwezi au mwaka mzima, na hukupa nafasi ya kuweka mipango yako vyema zaidi. Kwa kufanya hivyo, inakujengea kujiamini na watu wengine kukuamini kwa sababu unajua kinachoendelea katika biashara yako siku kwa siku. Utaweza pia kujua kama unatengeneza faida au hasara kwenye biashara yako na kurekebisha pale inapobidi. Kwa hiyo chuma ulete ni ule utaratibu uliojiwekea mwenyewe kufanya biashara bila kuandika hela inayoingia wala inayotoka, kwa kuwa Huna maelezo yoyote ya kuridhisha kwa kuwa hakuna kumbukumbu yeyote. Hebu fikiria, mtu anadai pesa yake kuchukuliwa na chuma ulete, lakini hajui huyo chuma ulete amechukua kiasi gani cha pesa, wala hajui kama iliyobaki ni sahihi au sio sahihi. Kwa kuwa ukweli haujui hata ni kiasi gani ameuza, basi anaweza kadai ameibiwa na chuma ulete. Katika mazingira ya namna hii ndipo sasa watu wengi hukimbilia kutoa majibu mepesi kuwa chuma ulete ameingilia biashara yao, kwa sababu hawaoni fedha ya mauzo yao na kiasi cha pesa wanachoona ni tofauti kabisa. Na katika kijiji cha Mrijo Chini hivi karibuni waliweza kujitokeza waganga wawili na kufanya surprise ya ajabu kwa kweli, ambayo haikuwahi kutokea kabla. Walijitahidi kadri ya uwezo wao kama unavyowaona katika video hiyo. Waganga hao wamemzia mbali chuma ulete huyo akiwa anakimbia. Na chuma ulete ni kama unavyoona, ni kama kijisanamu ambacho kimefungiliwa baadhi ya vidole vya ndege na huwa kinakusanya pesa kuanzia asubuhi. Na siku hizi wamegundua hauwezi kupoteza hela bila kuifanyia matumizi, lakini jinsi anavyokuibia pesa zako huyo chuma ulete, utajikuta unafanya matumizi mengi ya ajabu ajabu bila kujua kwamba kitu hicho umekinunua mara mbili au zaidi ya mara mbili. Basi hivyo ndivyo chuma ulete anavyokuibia hela kisasa zaidi katika siku za hivi usoni. Hauwezi kupoteza pesa katika mazingira ya kutatanisha katika siku hizi. Hivyo chuma ulete yeye anakufanya, anakupumbaza utumie pesa zako rafu. Hivyo basi anaweza kukuibia pesa zako kwa namna ama kwa njia kama hiyo. Okay, naam, ndugu mpenzi mtazamaji wa channel hii, ni kuombe tu kwamba usiache kusubscribe, kulike pamoja na ucomment ili usipitwe na taarifa nyingi zaidi. Hivi leo acha nikupe siri ya dawa ya chuma ulete. Basi dawa ya chuma ulete ni hii hapa. Ili uweze kufanikiwa katika biashara yeyote ile, unahitaji kuwa na jicho la kuona fedha inayoingia na fedha inayotoka katika biashara yako, hata iwe ndogo au kubwa kiasi gani. Njia rahisi ni kuwa na utaratibu na kitabu cha kuandika mapato ya kila siku na kile cha kuandika matumizi yote yanayokula pesa yako. Huo utakuwa ni mwanzo mzuri kukuwezesha kuona sura halisi ya biashara yako na hata kuvutia wataalamu wa kukusaidia kuinyoosha. Huhitaji kuwa mtaalamu wa uhasibu na kufahamu mambo hayo zaidi ya maarifa ya kawaida ya kuandika na kuhesabu. Wataalamu wao watakusaidia kunyoosha ukiwahitaji. Hutamtafuta mchawi tena na tena, kwa sababu utakuwa unajua pesa yako ikipotea na pesa yako ikikaa, utajua, wala huhitaji kuuliza mtu yeyote, kwa sababu tayari una kitabu cha kumbukumbu ya pesa unazozitoa na pesa unazoziingiza. Hutamsumbua, hauwezi kumlaumu mtu yeyote tena chuma ulete, kwa sababu kila kitu kinachokwenda unakifahamu. Tafuta mtaalamu akusaidie kama pale unapoona unashindwa kuandika kitu unachokiuza na unachokipokea, unachokiuza na unachotumia, basi unashauriwa kwamba utafute mtaalamu. Hatua ya kuweza kutumia kumbukumbu za biashara yako kwa usahihi ni hatua ya mwanzo kabisa kukuwezesha kumtafuta mtu wa nje kukusaidia kuweka mambo vizuri zaidi. Huhitaji kuwa msomi mwenye utaalamu mkubwa ya hesabu ili uweze kuendesha biashara yako kubwa au ndogo kitaalamu.
Mtaalamu hawezi kukusaidia bila kuwepo na mahali pa kuanzia. Mahali pa kuanzia ni kwenye hesabu zako wewe mwenyewe unazotumia kila siku. Wapo wataalamu wengi ambao wako tayari kusaidia, wakati mwingine mpaka walipe ndipo wakusaidie. Ukienda kwa utaratibu huu, basi dhana ya chuma ulete utaisikia, hautaishi kwa kamwe. Okay, na basi ndugu mpenzi mtazamaji wa channel hii, ni dhahiri ninaamini kuwa utakuwa umepata kitu kupitia maelezo hayo katika video hii. Asante kwa kutazama video hii kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Hivyo basi, ili kutupatia nguvu zaidi ya kuendelea kukupatia vitu vingine vya msingi, tafadhali usiache kusubscribe, kulike pamoja na comment, kwa sababu kazi zetu bila wewe ni hamna kitu. Asante.
Ndugu mpenzi mtazamaji, kama unavyojionea, huyo ndiyo chuma ulete, na hizo ndizo pesa ambazo watu walizipoteza katika mazingira ya kutatanisha bila kujua pesa zao zimeenda wapi. Lakini huyo ndiyo jini ambaye huwa anazichukua hizo fedha na kuzipeleka kwa mtu ambaye amemtuma. Na inasadikika kwamba kidude hicho kimenunuliwa takriban shilingi milioni 2 za Kitanzania kutoka nje ya nchi ya Tanzania. Na sasa waganga hao wawili walijitokeza na kuweza kumdhibiti kama unavyowaona waganga hao wawili, jamaa aliyevaa kofia nyeusi na aliyevaa kofia nyekundu na kitambaa chake akiwa amejifunga.